Wapi sikuoni, kipenzi cha Subhana, kukuona na tamani, kukuona na tamani, na tamani, na kuhitaji kwa sana. Mwingine simtamani, simtamani, ewe Bwana wa mabwana, wa mabwana, si leo toka zamani, toka zamani, moyo wataka kutana.
Haya sasa, nadhani mmeona vizuri. Unajua huyu jamaa huyu mimi nishamrekebisha sana katika masuala yake ambayo anayapopoa popoa akiwa katika mitandao ya kijamii. Na kuna baadhi ya watu wananiambia mimi labda simpendi, nina bifu, nina choyo. Mimi siwezi kuwa na choyo na huyu, wala siwezi kuwa na choyo na mtu yoyote yule. Kwanza katika maisha, mimi najua maisha ni mipango ya Allah Subhana. Ikiwa Allah alikadiria kuwa na maisha mazuri mimi duniani hapa Ibrahim, Allah atanipa maisha mazuri. Kama ndio ile Kassim Mafua kule. Eti naambua kuna mjinga mmoja anakuja kucomment, unamwonea choyo Kassim Mafua kwa sababu ana maisha mazuri. Maisha mazuri ya nini ndugu yangu wa duniani hapa? Hivi duniani kuna maisha mazuri? Maisha mazuri hapo akhera, mpuuzi we. Hapa tunapita ndugu yangu. Miliki magari ya kifahari, miliki majumba utayaacha ndugu yangu. Yanakusaidia nini zaidi ya kukupatia madhambi tu? Haya, huyu ndo Sheikh wa Dar es Salaam, Sheikh ambaye anategemewa watu wanapofikwa na majambo yao wamfate yeye awape fatwa. Huyu ndo shekhe ambaye tunamsubiri atutolee fatwa juu ya watu vijana wanaofanya upumbavu. Ndo huyu hapa ambaye sasa hivi yupo hapo anaghani, anaturegezea sauti mbele ya wake za watu. Hapo mbele hapo kuna wanawake nadhani mmewaona, kuna wengine wana waume hapo, halafu kuna wengine hapo hawana waume. Wallahi na hapa sio wanawake wote waliokuja hapo wana waume zao. Kuna wanawake hapo wamekuja hawana waume, manake wako tayari kutongozwa, na kuna wanawake hapo tayari washatongozwa, washatoa namba za simu na washatengeneza ukaribu wa zinaa. Shehe wenu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndo yeye ndo kainuka hapo kasimama kapewa na maiki, halafu vinanda vinagongwa katika spika, halafu yeye ndo kamata maiki ndo anaimba tena hiyo nyimbo mwisho eti inasema mtume ni raha. Yaani anamsifu mtume ni raha, ili hali yeye kishatengeneza system ya uzinifu hapo mbele kwake. Kuna wanawake wanatembea tembea nyuma hapo, wamebandika makope, wamevaa manguo ya ovyo, wamejipamba. Yuko wapi huyu na ile aya inayokataza miziki? Yuko wapi huyu? Allah anasemaje katika Suratul Luqman? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa minan nasi man yashtari lahu alhadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Na miongoni mwa watu wapo wanaonunua maneno ya upumbavu ya upuuzi, lahu alhadithi, ili wawapoteze watu katika njia ya Allah bila ya kujua, bila ya elimu, na wanaichukua ni mizaha, hao watapata adhabu ya kudhalilisha. Suratul Luqman aya ya 6. Maswahaba kama Abdullah bin Mas'ud na Ibn Abbas walisema, waliapa, wallahi huku ni kuimba, manake ni nyimbo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Hadithi ambayo imepokelewa na Imam Bukhari, la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna alhira walharira walkhamra walmaazifa, hakika watakuwepo watu katika umma wangu watakaohalalisha zina, hariri kwa wanaume, ulevi na ala za music, almaazifa.
Almaazifa ni ala za music ambazo ala hizi ndo zimetumika kwenye hiyo nyimbo aliyoimba huyo shehe wenu hapo wa mkoa wa Dar es Salaam. Si ndo ala za music hizo? Mazumari, vinanda, upumbavu gani? Hizo ndo ala zilizokusudiwa hapo, kwa sababu kama huyu shehe wenu mkuu wa mkoa hii hadithi anaijua vizuri, maana yake huyu ameenda kinyume na maneno ya Mtume makusudi, hatumsingizii sisi. Tumeelewana vizuri? Almaazifa inajumuisha ala zote za music na nyimbo zote zinazoambatana nazo. Kauli ya Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu alikuwa anasema hivi, nyimbo huotesha unafiki moyoni kama vile maji yanavyootesha mimea. Hiyo ni kauli ya Abdullah bin Mas'ud. Imam Shafi naye anasemaje? Imam Shafi anatuambia hivi, innal ghinaa lahun makruhun yushbihu albatila wa man istakthara minhu fahuwa safihun turaddu shahadatuhu. Hakika nyimbo ni upuuzi unaochukiza. Imam Shafi huyo, hakika nyimbo ni upuuzi unaochukiza, unafanana na batili, na yule anayekithirisha kusikiliza au kuimba basi huyo ni mpumbavu na ushahidi wake haukubaliwi. Huyu shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa staili hii ulipaswa hata ushahidi wake usikubaliwe kwa maneno haya. Imam Malik anasemaje katika hili, katika masuala haya anasema hivi, innama yafaluhu indana alfusaqu, hakika wanaofanya hivyo hicho kitendo cha kuimba hicho na kutumia ala za music, kwa wao walikuwa wanasema huko Madina ni watu waovu, mafasi. Manake shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kauli ya Imam Malik hapa, shehe mkuu wa mkoa yeye ni fasaq, muhuni, mtu muovu, na sio mimi. Wanachuoni wamebainisha kuwa mchanganyiko wa maneno ya upumbavu, ala za music na kupoteza muda ndivyo vinafanya jambo hili kuwa haramu, kwa sababu huondoa utulivu wa Qur'ani ndani ya moyo wa muumini. Shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kasimama mbele kwenye holi, kwenye jumba maalumu, halafu mbele kuna watoto wa kike ambao washaolewa, wengine hawajaolewa, wanampiga picha, wengine wanatembea wanamtunza. Wakati anaimba shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nadhani vile vinanda vinapigwa mnavisikia, ndio hizo almaazifa zenyewe ambazo zimekatazwa, na ndio makusudio makubwa hayo. Na akija akasema mashairi yamekubalika, ina maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unataka kutuambia kama laitani angekuwepo leo angefanya upumbavu huu? Wewe shehe mkuu wa mkoa na wewe, kwa vile wewe unafanya hivi, unataka kutuambia kwamba hata mtume wako angekuwepo leo angekaa katika jumba ulilokaa hapo, na mbele kuna wanawake wanacheza, wamejipamba, wamejitia mahina, wamejitia makope, ndo angefanya hivyo? Sema wewe, ndo angefanya hivyo? Tukikwambia Ibrahim Siafu anatoka na mashehe, shehe yenyewe ndo yeye. Halafu juzi tuko na kauli nishaiona ina trend tena kwa mara nyingine ya kwamba mlevi wa Zanzibar ni bora kuliko shehe wa bara. Mkiambiwa hivyo mnakasirika. Shehe yenyewe ndo yeye ndo anafanya haya, au mnataka mtupe ubaya sie tuonekane wabaya? Almaazifa, ala za music ni haramu, hazifai kutumika. Wewe umezitumia katika mashairi unayojifanya ndo mashairi yenyewe, ndo dini iko hivi. Shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndo hivi ipo. Wewe na aya za Allah uko wapi? Zimeenda wapi? Wa minan nasi man yashtari lahu alhadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin. Uko wapi wewe? Uko wapi na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinakataza ala za music? Maanake umezipiga pande, umeziacha, umefanya unavyojisikia wewe. Halafu tukiongea tunaambiwa oh, Ibrahim Siafu anatukana watu. Ndo sawa, unaona hivi hivyo wakati wa Mtume hayo mashairi yalivyokuwa yanasomwa, kwa sababu mnajifanya wakati wa Mtume kulikuwa kuna mashairi. Hayo mashairi yenyewe ndio yako wewe uliochanganya na miziki, ukakaa na wanawake wa watu. Hivi tufanye okay, ndio tufanye turudishe wakati wa Mtume. Ina maana ndio Mtume asimame hapo kama wewe, alafu akiza maswahaba ndio acheze hivyo kweli? Jiheshimuni, jitambueni, mtakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Na waambia yoyote yule ambaye anafanya baya mithili ya mdudu chungu atauona. Shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tunakwambia. Na ndio maana wasanii wengi wa Bongo wanaoimba imba nyimbo wanokaa uchi marafiki zako. Kwa nini wewe marafiki zako ili hali ni watu waovu wale? Oh, manake ndo tukae na watu vizuri, tuende nao kwa upole, upole yenyewe ndo ule kwa kuweka uchi. Gigy Money juzi tukaslimu juzi, leo tunamuona yuko uchi na ndo rafiki yako. Tumwache Gigy Money na wengine, tunarudi kwako. Hivi haya ndo mashairi ya Mtume? Hii miziki unaoichanganya humo ukawakushanya na wanawake ukaja ndo hivyo, ndo sawia hivyo. Tutaendelea kukunyosha. Mimi ndo Ibrahim Siafu, mtambo wa kurekebisha tabia. Sipendagi ujinga mimi.